Namba 8, be mindful of your character. Maadili ya ndani kabisa. Hayo ndio yatakayokusaidia sana. Napenda kutoa mifano ya watu wawili. Mtu mmoja anaitwa Yusufu, mtu mwingine anaitwa Samsoni. Watu wote hawa Mwenyezi Mungu aliwachagua akawapa ndoto. Samsoni alikuwa ni mnaziri, alitengwa na Mungu kabla kuzaliwa kwake, aje kuifanya kazi nzuri. Yusufu aliona ndoto, wote hawa. Lakini Samsoni alikuwa na nguvu za nje, lakini karakta ya kwake, maadili kutokea ndani sifuri. Anaambiwa na wazazi wake, wacha kupita pita na hao wanawake wa kigeni, yeye ndio kwanza kama ameambiwa nenda. Katika kupita pita akampata Delila. Delila alipompata, kila Samsoni anakutanaga na Delila. Delila ni waua ndoto. Delila ni watu ambao ni kikwazo cha wewe kufikia hatima yako. Wanajua kitu ulichokibeba, na kazi yao ni kukushawishi usifikie zile hatma, usifikie zile ndoto. Wanamwambia Samsoni, we nieleze siri ya nguvu zako. Na Delila wale wapelelezi, wewe unamwambia, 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 anajua. Mwisho wa siku unatobolewa macho, unashindwa kuona tena vizuri, hata ingawa utatimiza ndoto zako kwa tabu sana, kama kipofu. Why? Kwa sababu hakuwa na maadili yanayotoka ndani Samson. Lakini Yusufu bwana mdogo tu hivi, miaka 17, ana maadili ya dhati kutokea ndani. Nasema character, strong character. Wakina Daniel walikuwa na maadili kutokea ndani. Maandiko yanasema Daniel had an excellent spirit. Alikuwa na roho ya maadili ya hali ya juu sana ndani yake. Ndio unaweza kutimiza ndoto. Ameshajifundisha, ameenda katika kasri la mfalme. Mwanamke yule anataka mambo fulani fulani, lakini Yusufu amegoma, anasema nitawezaje kufanya ubaya mkubwa namna hii? Kwa sababu ya maadili yanayotoka ndani. Kwa hiyo maadili ni muhimu sana ili uweze kutimiza ndoto zako. Jizuie. Mchungaji amesema pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. Without vision people perish. You will not be able to accomplish and to fulfill what you are called to fulfill. Associate with the right people. Hao ndio wataweza kukusaidia utimilize yale maono makubwa. Utaona katika maandiko Mariamu mamake Yesu alipokuwa na mimba, malaika wa Bwana anamtokea, anamwambia Mariamu, nenda kwa Elizabeth. Elizabeth na yeye ni mjamzito, mama yake na Yohana Mbatizaji. Unaona hao wote, mama yake Yesu amebeba ukombozi wa ulimwengu, amebeba maono ya ulimwengu, amebeba vitu vikubwa vya dunia, ndoto ya kubadilisha ulimwengu. Malaika anamwambia nenda kwa Elizabeth. Maana kwamba Elizabeth na yeye kwa sababu ana hali ile, kwa pamoja watatiana joto, wataelekezana, sauti zao zitafanana. Ndio maana Mariamu kutokea mbali anamsalimia Elizabeth. Elizabeth anasema mara tu uliposalimia kitoto kilicho tumboni mwangu kilicheza. Unahitaji kukaa na watu ambao wakikusemesha ile ndoto yako kubwa ndani yako inacheza. Unaona ndoto ya kuishika mahala hapa. Sasa wewe una ndoto kubwa, unatembea na wezi. Ukiwa ni mjamzito ukakaa na watu ambao kazi yao ni kutoa mimba, akia nani unaitoa? Unazaa sasa hivi wewe. Kwanza huyo bwana wako mwenyewe hivi. Unatoa. Lakini alielekezwa kwenda kukaa na mtu ambao pamoja watasaidiana wazae maono makubwa ya dunia. Ndio kusema nini? Chagua wanasii, chagua watu sahihi. Waswahili wanasema ukitembea na mwizi nawe unakuwa mwizi.